Birrul walidain, kisa kinachofundisha kuwafanyia wema wazazi wawili. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Nachukua nafasi hii kumbusheni kuwafanyia wema wazazi wawili, kwani sote tumetokana nao, na kuombeni tuwe makini tupate kujifunza swali la mwanafunzi mmoja kwa mwalimu wake. Aliuliza mwanafunzi kumuuliza miongoni mwa walimu zake, hal ana mina salihin, je, mimi nipo katika watu wema? Faahbuhu faqala, akamjibu akisema, in kunta tad'u liwalidaika fa anta minhum, ikiwa unaombea wazazi wako basi wewe ni miongoni mwao hawa watu wema. Lianna nabii sallallahu alaihi wasallam yaqul, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alwaladu salihu yad'u lahu, au mtoto mema aombee wazazi wake.
Salam.
Wa in kunta tansa walidaika fa anta minhum, na ikiwa unasahau wazazi wako katika dua, basi wewe sio miongoni mwao. Akthiru min kauli, basi kithirisha kusema rabbi ighfirli wa liwalidayya, Mola wangu asamehe wazazi wangu.
Allahumma amin.
Fa innaha tajma'u baina ibadatain, kwa sababu dua hiyo imekusanya kati ya ibada mbili, albirru wastighfar, kuwafanyia wema na kuwaombea msamaha. Hivyo ndugu zanguni, tunaambiwa ukitaka ombewe na toto zako, basi nawe anza kuwaombea wazazi wako, la sivyo watakusahau kama ulivyosahau wazazi wako. Pia walahai wakumbukeni japo kwa salamu, ikiwa hamna cha kuwapa, na ninakuwapa ni bora zaidi ikiwa mnajua. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Somo hili ni